Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi D ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kutokea katika nchi ya Misri katika jiji la Cairo. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kukubali kuchezea kichapo cha bao 1-0, ambapo tunashuhudia wote katika kipindi cha kwanza Yanga waliweza kucheza vizuri, lakini kipindi cha pili klabu ya soka ya Al Ahly walikuwa shapu sana, kwa sababu katika dakika 46 kupitia kwa Hussein El Shat mapema tu akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Al Ahly bao la kuongoza, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Al Ahly wameweza kufanikiwa kushinda bao 1-0 mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Nikumbukwe tunashuhudia klabu ya soka ya Al Ahly wameweza kumaliza mechi zao zote sita za kundi D, na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Al Ahly wamecheza wakimaliza katika nafasi ya kwanza. Yanga Sports Club wameweza kumaliza katika nafasi ya pili. Msimamo wa kundi D kwa sasa unakisi ukionyesha kwamba klabu ya soka ya Al Ahly wamecheza mechi sita wakishinda mechi tatu, wakitoa sare michezo mitatu. Al Ahly hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakifunga magoli 6 na wao kuruhusu bao moja, wakiwa na alama 12. Kwa upande mwingine katika nafasi ya kwanza, lakini klabu ya soka ya Young Africans wapo katika nafasi ya pili, ambapo Yanga wamecheza mechi sita wakiwa wameshinda michezo miwili, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Na tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club wamefunga magoli 9, ndio klabu ambayo imefunga magoli mengi katika kundi hili D, huku wao wakiruhusu goli 6 wakiwa na alama 8. Katika nafasi ya tatu wako CR Belouizdad, ambapo na wao wameweza kukamilisha mechi zao 6 wakimpiga goli 3-0 Medeama. Licha ya kushinda goli hizo 3-0, basi kwa upande mwingine tunaona CR Belouizdad wameshindwa kufuzu hatua ya robo finali kwa sababu walipokutana na Yanga, Yanga ndiye ambaye aliibuka mbabe mbele ya kikosi hiki cha timu ya soka ya CR Belouizdad. Na Medeama wapo mkiani wakiwa wamecheza mechi zao 6, wameshinda mchezo mmoja tu, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo minne, wakiwa na alama 4, wakishika mkia katika kundi hili D. Na tunashuhudia Yanga Sports Club na Al Ahly wameweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka sasa vilabu ambavyo vimeweza kufanikiwa kufuzu ni vilabu 6, yani klabu ya soka ya Al Ahly, Yanga Sports Club, Mamelodi Sundowns, TP Englebert Mazembe, ASEC Mimosas na Atletico Petro de Luanda. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club mara baada ya kumaliza katika nafasi ya pili, moja kwa moja atamsubiria kupangiwa na timu kutokea katika kundi C, D, A, C, B na A, ambapo kwa upande mwingine watapangiwa na mtu ambaye ameongoza katika kundi hilo. Kwa hiyo tunashuhudia mechi zote zikamilika, draw ya robo finali moja kwa moja itakwenda kuchakatwa. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kumalizika pale jijini Cairo, sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwa upande mwingine wameweza kutoa tamko kuhusiana kile ambacho kimeweza kujiri. Cha kwanza, wameweza kuiposti klabu ya soka ya Yanga sambamba na klabu ya soka ya Al Ahly na kuandika maneno kwa lugha ya Kiingereza, lakini kubwa kabisa ambalo CAF wameweza kuliandika pale ni kuhusiana na historia ambayo Yanga wameweza kuifanya ndani ya michuano hii, kwa sababu Yanga wameweza kushiriki hatua ya makundi kwa mara ya kwanza na kufuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo CAF wameweza kuipongeza klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa kutinga hatua ya robo finali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini CAF wakauliza kutokana na kiwango ambacho Yanga wamekionyesha kuelekea katika robo finali, unatamani kuiona Yanga ikipangwa na klabu gani? Kwa hiyo ni swali ambalo CAF kupitia mitandao ya kijamii wameuliza, kwa sababu ikumbukwe draw inatarajiwa kuchezeshwa klabu ya soka ya Yanga kwa upande mwingine atakwenda kukutana na mshindi ama kinara kutokea kundi A au kundi B Au kundi C. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine watu wanauliza Yanga inatamani kuona ikipangwa na nani, kwa sababu tunafahamu wote kinara katika kundi B ni ASEC Mimosas, kinara katika kundi C ni Atletico Petro de Luanda kutokea Angola. Katika kundi A bado kuna mechi itachezwa kati ya TP Mazembe na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Mshindi wa hapo moja kwa moja atakuwa kinara katika kundi hilo licha ya vilabu hivyo vyote kutinga. Kwa hiyo tunaona CAF wanauliza katika robo finali wanatamani kuiona klabu ya soka ya Yanga ikipangwa na klabu gani.